Kama niliruka kidogo, labda ni ufafanuzi kwamba mzee alianza kuumwa toka 2016. Alipatwa na malaria kali sana, ikaingia kichwani, akapelekwa Shungu. Sasa kwa sababu tayari ishakuwa ishamletea matatizo ya kichwa, kwa hiyo ilikuwa akimwekea dawa anajaribu kutoa, na sasa katika ile hangaika hangaika akadondoka kutoka kwenye kitanda, akadondoka chini. Kwa hivyo dondoka, hii nyonga ikapishana. Sasa kuanzia 2016 hakuweza tena kunyanyuka, lakini alivyorudi nyumbani amepata nafuu, akaja akapata homa nyingine tena, akawa serious. Alivyozidiwa kabisa, kaka akafanya kitu cha maana sana. Ndio maana anasema inawezekana kwamba jamani, unaweza ukawa wa kwanza lakini kwa Mungu ukawa wa mwisho, ukawa wa mwisho lakini kwa Mungu ukawa wa kwanza. Labda Buchinkuli kama mnavyofahamu Buchinkuli, inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo alivyozidiwa alipata ubatizo wa hatari 2016, anaitwa THOMAS, ambayo na msimamizi wake ni Silveri Ntarugera. Sasa ilikuwa kwa kawaida taratibu za kanisa yetu, ukipata ubatizo huo wa hatari, ukipata nafuu unarudi kanisani, unapata mafundisho, unaendelea. Lakini yeye hakutoka tena kitandani. Lakini baada ya kupata fahamu, yani kurudia sasa na fahamu, ingawa ya kuweza hakutembea, aliweza kuwa anapata komunio, na kwa sababu hiyo ndiyo maana aliweza kwenda kanisani kuombewa misa ya wafu. Kwa hiyo amefariki ni Mkristo, ni THOMAS Somoka.
Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu ni mmoja wa vijana walioachwa na marehemu Buchinkuli ambaye alikuwa akijaribu kueleza imani yake ya Kikatoliki, akijaribu kuona jinsi alivyoingia katika imani akiwa ni mtu mzima baada ya kubatizwa ubatizo wa hatari. Kwa ndugu mtazamaji wa YouTube channel, jifunze, ni vizuri kujiandaa kwa sababu huko tunakokwenda baadaye kila mmoja wetu atakwenda, hatujui kuna nini. Kwa ni vizuri kufuata imani na kubatizwa na kufa katika imani. Naitwa Vitus Chaniko, YouTube channel. Karibu.